Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines, na this time tumekuletea uchambuzi wa video mpya ya msanii Aslay ambayo inafahamika kwa jina la Inauma. Tunafahamu kwamba Aslay ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kutokea katika record label ya Rockstar, na this time amekuja na bonge moja la chupa ambalo linafahamika kwa jina la Inauma. E bana, ni noma sana. E bana, wakati nimekuletea audio review ya wimbo mpya wa Inauma, nilikujuza kuwa ni wimbo fulani vya ambao by the way una story kali, na nimependa pia the way ambavyo msanii Aslay ameweza kupangilia mistari, ameweza kupangilia pia melody. By the way tumeona ni wimbo fulani hivi ambao Aslay ameachana na mpenzi wake, lakini wakati huo Aslay bado anampenda sana yule mpenzi wake, na kabla hazijapita hata siku tatu, basi yule mpenzi wake tayari amesha posti na tayari anavimba na mpenzi mpya. Sasa of course ni moja kati ya inspiration song. Nimependa the way ambavyo msanii Aslay anaongea ya moyoni kuwa bana, tumeachana tu hata siku tatu hazijapita tayari uko unavimba, unaposti na unatamba pia na mpenzi mpya, kitu ambacho sio poa. Lakini pia tumependa story ya kwenye video. Of course utakuwa unamuona msanii Aslay yupo kwenye pub ambapo ameajiriwa anafanya huduma, lakini yule mpenzi wake ambaye aliachana naye anaonekana anashuka kwenye gari, yuko na mpenzi mpya na wanafika kwenye ile ile baa ambayo msanii Aslay anafanya kazi, na bosi wake Aslay anampa chakula ambacho tayari wameshatoa oda mpenzi wake ambaye ameachana naye before siku tatu hazijapita, na ameenda kwenye ile ile pub ambayo msanii Aslay anafanya kazi na inatakiwa awapelekee chakula. Kumbuka msanii Aslay anampenda sana mpenzi wake japokuwa wameachana, na of course utakuwa unamuona yule mpenzi wake anavimba na mpenzi mpya wakiwa kwenye ile pub ambayo msanii Aslay anafanya kazi. Sasa mziki ukaanzia hapo, msanii Aslay anamwambia bosi wake kuwa yule alikuwa ni mpenzi wangu wa zamani na of course tumeachana kabla siku tatu hazijapita, namuona anakuja na mshikaji mpya ambaye pia ni mpenzi wake, na of course utakuwa unaona wanavimba na msanii Aslay akaanza kuishiwa pose. Of course ni kitu kikubwa by the way, kama mpenzi tayari ulikuwa unampenda na kuna malengo mengi ambayo of course mlikuwa mmeyafanya, na Aslay alizungumza pia, au yawezekana ulikuwa unanisaliti kwa sababu siku nyingi hazijaisha, siku tatu hazijapita na unakuja kunivimbia kwenye hii pub ambayo unapiga kazi na mpenzi wako mpya. Bana, ni story kubwa by the way, na ni miongoni mwa story ambazo zina ubunifu mkubwa pia. Lakini kitu kikubwa kingine ambacho msanii Aslay amekizungumza kwenye wimbo wake mpya wa Inauma, anasema bora hata mshikaji angekuwa kimbaumbao, lakini mshikaji ni mbavu. Na of course utakuwa unamuona mwamba ni mbavu, so hata vurugu msanii Aslay hawezi kufanya. Ni moja kati ya mistari ambayo imenifurahisha sana, japokuwa wimbo una huzuni nyingi, lakini Aslay anasema mchizi bwana ni mbavu. Sasa akaogopa sija akaenda kufanya ambush akachezea ndoige. Of course ni moja kati ya inspiration song kama ambavyo nimetoka kukujuza last time, lakini shout out sana kwa director ambaye ameandika script za hii video, na director anafahamika kwa jina la Majagi. Of course ni moja kati ya madirector wakali, na huu ni mwendelezo wa kazi zake kubwa ambazo zitaenda pia kwa kubwa zaidi mwaka huu wa 2023. Shout out sana pia kwa msanii Aslay pamoja na management yake ya Rockstar. E bana, wakati nafanya reaction ya audio ya Inauma nilikujuza kuwa kama una mpenzi wako, sasa hii ni dedication kwa wanaume au wanawake. Kama una mpenzi wako na of course mkaachana, wakati mwingine inakuwa ni hasira tu, yawezekana mtakaa sawa na mkarudiana, kwa sababu tunafahamu kwamba yawezekana mlikuwa mmepishana kwa hasira, lakini end of the day usije ukafanya maamuzi kama ambayo ameyafanya mpenzi wake na Aslay. Lakini kuna sini nyingine inamuonesha Aslay anafanya performance kwenye Ile pub ambayo ameajiriwa na of course anakunywa mipombe wakati anafanya performance. All in all ni stress za kuachana na mpenzi wake na kumuona anavimba na mpenzi mpya. Na mwisho hii video of course msanii Aslay anadondoka chini, hajitambui na akabebwa kwenda kuhifadhiwa. All in all ni mapenzi tu ya Aslay pamoja na mpenzi wake, yani mpenzi wake hakuwa na subira kwenye huu wimbo wa Inauma. Ebana, ni creativity kubwa kwa Aslay. Ebana, mimi na timu yangu ya Shafii TV tumeikubali kinomanoma video ya wimbo mpya wa Aslay. Tumeona na creativity kubwa, script ziko kizazi, director ameweza kupangilia location, lakini pia mavazi ya Aslay, yule mchizi ambaye ni mwamba anayevimba na mpenzi ambaye ameachana na Aslay, lakini pia the way ambavyo Aslay alikuwa anafanya performance na anaonekana na stress nyingi, anakunywa pombe nyingi. Of course tumependa yote ambayo yapo kwenye hii video, kwani ni vitu fulani ambavyo vinafundisha by the way, lakini tumeona creativity imekuwa ni kubwa kinomanoma. Bana, kama una maoni yoyote kuhusiana na video ya wimbo mpya wa Inauma by Aslay, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama haujacheki official video, nitakuwekea ama nimekuwekea linki kwenye description yetu hapo, unaweza ukaklik na itakupeleka moja kwa moja kwenda kuicheki. Nilitamani nikuwekee full video lakini tumeshindwa kuiweka kwa sababu ya kihakimiliki, na nitakuwa tu nimekuwekea linki kwenye description na unaweza pia kuenjoy official music video kutokea kwa msanii Aslay. Ebana, lakini kabla sijakuaga ni washukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online, lakini pia niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una click pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila notification ya habari mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.